Ndugu Mheshimiwa Katibu, declare kwamba hapa mimi ndio nyumbani na kwamba kata hii ya Mwangata kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari leo serikali za mitaa walifanya vizuri sana. Takwimu naomba usaidie na ndugu yangu 15,400. Watu walikuwa wengi sana. Hii kazi na shukrani hizi ziendee kamati ya siasa yangu ya kata ya Mwangata chini ya usimamizi ya Mheshimiwa Mgaya, lakini pia wazazi, kama ambavyo ilivyo ada kitakwimu tunaonesha kwamba asilimia kubwa sana ya waliogombea na kushinda kwenye nafasi ya serikali ya mitaa, wenye viti pamoja na serikali, wote wanatokana na jumuiya ya wazazi. Na hii imetokana na uandikishaji wa siku 10 za moto toka umefika, maana yake jumuiya yetu ilikuwa inasuasua kwa namna moja nyingine. Umefika hapa tukakupa idadi ya wanachama kwenye jumuiya yetu, idadi ya wanachama 12,000 kitu 434, 12,000 kama 400 kama 234 hivi. Yes. Lakini umekuja wewe ndani ya muda tu mfupi tumefanikiwa kuandikisha wanachama wapya jumuiya wazazi 30,000 na kitu fulani juu. Kwa kweli tumpigie makofi Mheshimiwa.
Jamani, tujipigie
Na sasa takwimu inasoma tuna idadi ya wanajumuiya wazazi 42,000 na watu kadhaa juu. Tunaikaribia kuigusa chama, maana chama kina watu kama 60,000 hivi. Sisi kama jumuiya wazazi tuko 42 kitu kama 900 na kitu. Kwa hiyo idadi imekuwa idadi kubwa sana. Kwa chukua nafasi pia kuwapongeza sana jumuiya ya wazazi kwa jitihada na kazi kubwa mlioifanya. Sasa mama, na hii takwimu ambayo tunaionyesha hapa, si kama mnakuwa mnaona vizuri kwenye kata hii yetu ya Mwangata kwamba tumefanikiwa kusajili watu 15,400 na waliokwenda kupiga kura ni watu 14,535. Watu hawa ni wengi sana walipiga kura kwenye kata yetu ya Mwangata. Lakini pia tunajaribu kuona pale mwishoni pale 9780 zile zilikuwa ni miongoni mwa kura zilizotupigia ndio kwenye maeneo yale ambayo vyama vya upinzani havikuweka mwakilishi, kutokana na mtu wa kwetu ambaye ni mwenyekiti mmoja, lakini akapigiwa kura za ndio 9780 na tukapigiwa kura za hapana 479. Kura 470 ngapi?
79.
79. Na kura zilizoharibika ni kura 533. Sasa ukichukua kura zile ambazo tumepigiwa kwenye kata, kura 479, ndio Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi ndio atakayewepo hapa, hatuwezi kuzipuuza zile kura. Na sisi, mimi binafsi siamini kama zile ni wanachadema au wanakafu. Zile kura ni za wana CCM. Sasa tunataka tutafute kwa nini hazikutaka kuchagua mwenyekiti wetu wa CCM. Zilichukiwa na kitu gani? Lakini pia tumeshindwa kuelewa, tungeweza kwenda kwa kina tukajaribu kujua ni mitaa gani ilituzidishia hiyo idadi, huwe tungeipata. Tukienda kwenye kata, level ya kata unaweza kupata.
Isoka A na B.
Aha, Isoka A na B. Ndiko ambako litupatia zile kura nyingi za hapana. Lazima pale mahali tutafute tu, Mheshimiwa Katibu, tutafute namna ambayo tunaweza tukaharmonize situation, wale watu bado wakaendelea kuiamini CCM. Sasa tunatarajia tupate diwani, tupate mbunge, tupate Mheshimiwa Rais kwa kura nyingi kwenye maeneo yale. Tutafute namna, tutafute hata activity au shughuli yoyote ile itakatufanya pale Isoka A na B tuweze kuwa kitu kimoja. Lakini pia nafikiri elimu sasa ya kupiga kura iende. Kama tumepoteza kura 533, yani watu hawakupiga kura sawa sawa. Yani wameenda kwenye kituo cha kupiga kura lakini wakakosea kupiga kura. Watu 533 kwenye mji wetu wa Mwangata tunaona zile kura nyingi sana. Ukichanganya pale zile kura zinakwenda karibu ni 1000. Sasa kama kura 1000 kwenye kata zimepotea tu, tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tusione kama jambo la kuchekea sana. Lakini pia kiasilimia, ndugu Mheshimiwa Katibu, kiasilimia kata Mwangata hatujafanya vizuri sana kufanisha na kata zingine. Huku mnaweza mkaona hizi ni asilimia za asilimia hizi za ushindi. Ukiangalia kwenye kata yetu ya Mwangata unaona tuna asilimia 67. Tafsiri yake ni kwamba ukijifananisha na kata zingine, sisi karibu tunataka kuwa wa mwisho mwisho hivi, si ndio? Maana huko kuna 80 kitu, 9 kitu, zingine kwenda mpaka 100, lakini sisi tuna asilimia 67 tu ya ushindi. Na wakati huko siku za nyuma, ndio Mheshimiwa Katibu, kata ya Mwangata tulikuwa tunaongoza kwenye masuala ya uchaguzi. Kwa tumeona tuioneshe hii, tuweza kujipima, tujitathmini kisiasa kwamba tuna hali gani.
Na kwamba sasa tumekuja sasa tukutane tena hapa, tutumane kama wainjilishaji. Nyinyi wote ni wainjilisti. Na nataka niwaambie ushindi wa CCM unatokana na jumuiya ya wazazi. Tunamsema mzazi ni nani? Tunamsema mzazi ni mtu yeyote yule anayeanzia miaka 18 na kuendelea. Sasa kama kuna mtu ameanzia miaka 18 na kuendelea, ni automatic anaangukia kwenye grupu la wazazi. Maana yake nini? Mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba CCM inashinda wakati wowote ni mzazi. Sasa ndugu Mheshimiwa Katibu, leo niombe radhi. Sisi kwa wazazi kwenye kata yetu Mwangata sio sisi tu pekee yetu. Idadi unaiona chache imesababishwa na mwenezi wetu. Mwenezi, naomba usimame. Mwinyi, naomba usimame. Mimi naomba radhi kwa niaba ya Mheshimiwa Mwinyi. Mwinyi jana kwa kwenye kikao tumesisitiziana sana. Lakini kwa bahati mbaya yale maelekezo uliyompa hakufikisha kwa bosi wake aliyemtuma kuhudhuria kikao chake. Kwa mimi niombe radhi, ninaamini kwamba jambo hili ameliona na huenda hatafanya tena wakati mwingine. Ninavyomfahamu mimi Sada, katibu wangu wa jumuiya ya wazazi kata ya Mwangata, si mzembe kihivyo. Nisingetarajia kuona idadi ya wanachama wachache kama hawa ambao tutarajia tuwepo hapa na mkutano mkuu wote wa jumuiya ya wazazi kata wawepo hapa, wajumbe wa kamati ya siasa wawepo hapa, mheshimiwa mtendaji awepo hapa, wazee maarufu wawepo hapa. Tusingetarajia kuwepo na watu hawa wachache. Kwa hiyo niombe radhi, wakati mwingine pia huyu akihudhuria kikao kama ameagizwa na bosi wake lazima ashushe maelekezo. Hasa kushusha, ndio maana pengine taarifa zimechelewa na huenda hao wote wamepata taarifa asubuhi hii. Kwa tashukuru Mungu kwamba nawapata taarifa pia kwa kuchelewa, lakini wamefika hapa. Niombe sasa Mheshimiwa Katibu, kwa heshima yako uweze kuzungumza na watu hawa yale maelekezo ambayo kimsingi wanapaswa kuyapata kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo daftari la kuboresha linaanzia tarehe 27 ni mwezi huu na itaisha tarehe 2. Maelekezo mengi unayo wewe. Na nichukue nafasi pia Mheshimiwa Katibu usimame sasa uweze kuongea na wananchi. Karibu.
CCM oye!